Kwa sababu ni kitu ambacho nilikitarajia na nilijiandaa, nikatoka nyumbani, nikalipa kiingilio, nikaja hapa kuja kupata furaha, kupata burudani ambayo nilikuwa naitarajia nitaipata, kwa sababu sisi kama Young Africans, Young Africans haikuanzishwa kwa ajili ya kuja kushindana na Simba. Young Africans ilianzishwa kwa ajili ya kuja kuwapa furaha wa Tanzania. Kwa hiyo nafurahi kwa kile ambacho nimekipata hapa. Wana deserve na mimi pesa yangu sina deni. Ningekuwa liko zuri, mtu mwingine wa pembeni anaweza akakubeza kutokana tu na maslahi aliyokuwa nayo yeye kwa upande wake. Lakini sisi toka tumepanga usajili wetu toka mara ya kwanza tuliamini tuna kikosi bora na tukasema tu kama kwenye Champions League tulitolewa basi tuliteleza tu. Na hii tunaihakikishia kwamba hata leo hii wakija hapa Al Hilal tunawapiga hapa kama walivyopigwa wengine leo.
Eh?
Wakija hapa leo Al Hilal tunawapiga kama walivyopigwa watu wengine leo. Zidnabi wana deserve viongozi, wana benchi la ufundi wote kwa ujumla, na tuna deserve sisi mashabiki kwa sababu kila mtu kafanya kazi yake inayotakiwa kwa 100%.
Yanga mlikuwa bora wapi leo hii?
Leo hii kila kona Yanga hakuna mtu ambaye akacheza vibaya leo. Kila sehemu mashabiki wameshangilia, viongozi tumeona wote, na pia timu yote imeperform, Diala wote kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Alafu kuna jambo moja ningetaka nizungumze na Watanzania wote leo wanisikie. Unajua sisi Tanzania tulipata fedheha sana mwezi mmoja nyuma uliopita, kwa sababu kuna mtu alikuja kutoa doa, alikuja kutia doa katika uwanja wetu wa Taifa. Alipigwa mtu goli 3 hapa. Sawa? Sasa mimi nilikuwa naomba kafu wakiandaa kikombe kidogo tu ambacho rais wetu Mama Samia anaweza akadhamini hicho kikombe ambacho labda Casablanca tuje tucheze nao sisi hapa Yanga Afrika. Hata mechi moja tu tuweze kurudisha ile heshima ya nchi yetu ambayo tulikuwa tunaidharau.
Unaweza kurudisha?
Tunataka turudisha ile heshima yetu ambayo ilipotea katika uwanja wa Mkapa.
Lakini wenzao kwa klabu bingwa.
Klabu bingwa sio tatizo, unaweza kuwa klabu bingwa ukawa dunduka, lakini ukawa kombe la shirikisho ukawa uko vizuri. Unaweza kuwa klabu, sababu siku zote unaambiwa ndevu amekosa ng'ombe lakini mbuzi amefanyaje? Amepewa. Haina maana wewe kwa klabu bingwa wewe ni bora zaidi, ile ni riziki tu Mwenyezi Mungu aliwajalia.
Unamzungumziaje Musonda leo hii?
Musonda ni best player. Yaani kwangu mimi man of the match naweza nikamweka Kennedy Musonda kwa sababu yeye ndo kaamua mchezo.
Fiston Kalala Mayele anazidi kuwa bora kila siku. Wapinzani wenu watafute striker kama Mayele au Mayele ni mfano wa kuiga katika ligi yetu?
Mayele nilisikia juzi kuna baadhi ya media zilikuwa zinatoa takwimu kwamba mchezaji bora sijui nani, mchezaji bora nani. Tanzania hajawahi kupatikanika striker kama Mayele. Na sisi kama Young Africans hatutaweza kumuuza Mayele labda Genk sijui sehemu zingine. Yule tunakwenda kumuuza Uingereza pale pale. Kama sio Manchester City basi atakuwa Liverpool.
Kabisa. Watu wengi sana wanatamani Da Young Africans wawe na mchezaji kama Clatous Chota Chama. Unaizungumziaje performance ya Clatous Chota Chama hapo jana?
Chama na uwezo wake na kila mtu na uwezo wake. Unajua ladha ya kunde tofauti na ladha ya maharage. Mimi napenda kunde. Mimi napenda kunde. Mwingine anapenda maharage. Ladha ya kunde tofauti na ladha. Mimi napenda kiungo ambaye anapush mashambulizi kutoka down na kupeleka juu. Simpendi mtu ambaye anaweza kuchukua mpira. Sipendi. Mpira wa kisasa ni mpira ambao unachezwa kwa kufanyaje? Kwa kutumia kasi. Sio, si unaelewa? Mpira wa sasa ni mpira wa modern football. Timu yote iwe inakimbia 100%. Unaweza kupata matokeo.
Ibrahim Bacca amecheza na Bakanono Mwamnyeto, what a performance.
Best player, best tackling. Ana B zote, ball control, ball balance, ball technique. Yaani ana B zote ambazo mchezaji anazitakiwa azipate.
Unatamani kumuona kila baada ya mechi ya Yanga?
Kila mechi ya Yanga awe anacheza bonge moja la beki.
Dickson Job kwa tumtoe.
Dickson Job, yani uzuri wa kikosi cha Young Africans ni yoyote yule mzuri. Haina maana leo hii Faisal anakula matembele huko kwao au sisi tuteteleke. Anaweza akakaa nje yoyote yule pale, lakini mwingine akija na fiti. Hiyo ndio maana kikosi kipana. Kikosi kipana anayotoka bora anaoingia bora.
Mechi ya mwisho da Young Africans anatoka kwenda ugenini dhidi ya TP Mazembe. Ni mechi ya kumwagilia moyo hiyo wanasema watu wengi. Kwani mashabiki wa Yanga mna furaha kiasi gani kwenda kumwagilia moyo Lubumbashi?
Kwanza nizungumze tu hii na Mheshimiwa Engineer Hersi Said kwa sababu alitumiwa salamu na watu wa Kongo kwamba waende kule wakapeleke sada, zile wanasema misaada kama misaada kama inavyopelekwa sehemu zingine. Nilikuwa namuomba Mheshimiwa Engineer Hersi na kupitia mfuko wa UNICEF tuondoke hapa twende Kongo, twende tukawasaidia watu ambao wameathirika na vita, twende tukawasaidia watoto wa timu ambao hawana wazazi ambao wameathirika na vita. Sio kwenda kucheza mpira. Sisi kule tunakwenda kutoa misaada kwa sababu tayari jambo ambalo tulikuwa tunalitaka sisi Yanga Afrika leo limefanikisha hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Tunafika finali?
Finali Simoni mtu wa kunisumbua. Namtaka Pyramid, namtaka ISM Alger waje hapa. Waarabu wote nawataka wote. Yaani Waarabu wote nataka Waarabu wote waje hapa.
Je, unaipata wapi?
Jeuri tumepata kwa sababu gani? Sisi Young Africans tuna kikosi bora. Alafu niwaambie watu wengine kwamba unajua sasa hivi Simba hawaitwi Simba. Sasa hivi wanaitwa Vinyankela. Wale ni Vinyankela. Kinyankela hawezi kutembea kwenda mbele. Kinyankela anatembea kila anarudi nyume nyuma. Wale ni Vinyankela FC. Kwa hiyo Ahmed Ally ni msemaji wa Vinyankela, Mangungu ni mwenyekiti wa Vinyankela.
Eh?
Mangungu ni mwenyekiti wa Vinyankela.
Mangungu
ni mwenyekiti wa Vinyankela. Ahmed Ally ni msemaji wa Vinyankela. Binadamu hawezi kutembea akiwa anaenda kinyume nyume. Na yani siku zote kwa Mwarabu kitembelea kinyume nyume kinachotokea kama vile gongo tatu. Mwarabu usimpate kinyume nyume. Mwarabu unalala naye huko mmebambana kama hivi. Huyu ndo unalala naye Mwarabu.
Asante sana.
Mwarabu hana mchezo. Ukimwachia kaweka. Ukimwachia kaweka. Ukimwachia kaweka. Ukimwachia kaweka.
Ukimwachia
kaweka. Ukimwachia kaweka. Mwisho wa siku anatoka hapo ameloa. Siku zote mganga aishiwi nyimbo. Lolote ambalo tutalifanya hata